Tukianza taarifa zetu, Wachina wanne ambao walikamatwa baada ya mmoja wao kuonekana katika video wakimchapa Mkenya katika hoteli moja ya Kichina katika mtaa wa Kileleshwa hapa jijini Nairobi, sasa watafurushwa nchini.
Waziri wa Usalama Fred Matiang'i ametia saini agizo la kuwafurusha Kenya.
Alhamisi hii raia wanne wa China walifika mbele ya hakimu mkuu Helen Onkwani ambaye aliagiza wasalie rumande kwa muda wa siku 15 huku polisi wakiendelea kuwachunguza kuhusiana na makosa ya uhamiaji na utekelezaji wa dhuluma. Wanne hao walikamatwa baada ya video kusambazwa katika mitandao ya kijamii ikionyesha mmoja wao akimchapa Mkenya hotelini Kileleshwa. Upande wa mashtaka umesema kuwa washukiwa hao ambao walikuwa wapishi katika hoteli hiyo ya Kichina hawana kibali cha kufanya kazi nchini na waliingia Kenya kwa kutumia visa ambazo muda wake uliisha kitambo.
The police complete their investigations within a period of 15 days, as the 21 days sought are rather too many in the circumstances. That the police to present a holding charge as against the respondents to allow the respondents apply for bond bail as per the Constitution to secure their freedom as the case proceeds. So you will have a mention on 4th of March.
Kwa sasa washukiwa hao wamesalia rumande katika kituo cha polisi cha Kilimani wakisubiri hatma ya kesi inayowakabili huku agizo la kuwafurusha likiwa limetolewa. Vincent Oduor, NTV.